Nai, mambo vipi?
Poa, mambo
Shwari, uko fresh kabisa.
ya okay. Niambie tu.
Poa, mwaka umeanzaje bwana? 2021 ndio hiyo, tunaona vile vile shows kwenye majukwaa unaonekana sana. Imekuwaje hii? Mambo yanaendeleaje?
Nashukuru Mungu, mwaka kutokea 2020 kwenda 21 nimepata show. Nafikiri hata tarehe 1 mimi nimekuta niko kwenye show, so namshukuru sana Mungu, na leo pia naenda nimepata show, so nashukuru Mungu, mambo yangu yanaenda vizuri sana. Mungu ni mwema, pia Watanzania wamekuwa
Okay, tangu uingia kwenye muziki una muda mrefu na una ngoma moja tu, lakini mashavu kama yote naona vimeo vimekuwa vingi sana.
yeah.
Unadhani kwa nini pengine hizi deals zimekuwa zinatokea sana kwa Nai ambaye ni msanii mpya, hana ngoma nyingi wala nini?
Nafikiri ndio hilo neno la usanii linabeba vitu vyote, kwa sababu pia mimi ni mtu wa kuishi na watu vizuri, pia najituma kwenye kile ambacho nachokifanya. Nyimbo ni moja, lakini nimejitahidi kusambaza, kufanya hivi kufanya hivi, so watu wanakuwa tu wanakuangalia pia kwa jicho la pili. Je, huyu mtu ni wa kujituma? Kwa watu wanakupa support mtu ambaye yuko anaonyesha bidii.
Okay. Show yako ya kwanza kama sitakosea ilikuwa ni ya Wasafi, na nakumbuka ili trend sana mtandaoni, watu wakiponda the way ambavyo ilikuwa inatumbuiza, kama sauti ilikuwa inakata hivi. Hebu niambie experience ilikuwaje kwa mara ya kwanza unapanda jukwani kutumbuiza?
Yeah. Kiukweli kipindi kile nilikuwa sikuwahi kufanya mazoezi yoyote na wala sikuwahi kuwa nimeweza kulizoea jukwaa, kwa sababu hata kipindi cha nyuma nilikuwa nikifanya special appearance, nilikuwa kama sio msanii, kwa naenda pale na hapa watu hai nini hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kupata experience ya kuperform, na wakati naenda kuperform, nilikuwa kuperform kuimba, watu wakawa wamenishangilia, kwao nikawa kama nimepagaa, yani ile vibe, nikajikuta yani vibe, kumbe mic itakiwi kuipigia kelele. So ikatokea hiyo kwamba nimepiga kelele kwenye jukwaa vile kwa sababu ya kuvibe, kumbe haikutakiwa vile. Kwa hiyo nilihitajika mazoezi nikafanya, na next show ikawa nzuri na watu wengi wakapenda.
Okay, na najua kwa changamoto ulizopitia of course kwa show yako ya kwanza haikuwa rahisi. Unadhani ile show imekufundisha nini? Show yako ya kwanza kabisa.
So kwanza kiukweli imenifundisha kwanza kuto kufanya kitu bila kuwa na kufanya majaribio. Yaani kwamba kufanya kuzoea kwamba kitu fulani inabidi kifanyike kifanyike. Kwa hiyo japo watu walinisema, lakini kunisema kwao, kuniponda kwao, kunicheka kwao kumeniongezea mimi kitu, kwa sababu kwamba nilikuwa naonekana kwamba hichi kitu nilichokifanya nimezingua. Kwa hiyo nilikuwa napopata comment mbaya nazidi kukua na kufikiria kwamba kumbe inabidi nifanye hivi ili watu wapende hivi na hivi. Kwa hiyo mi kwangu haikuniletea shida yoyote, nilikaa nizidi tu kwamba kuona okay, kumbe kwenye stage itakiwa kufanya, kumbe kwenye stage itakiwa kupiga kelele. Kwa hiyo ni hivyo, nilikuwa na protocol hivyo ambavyo nakuwa, lakini kama watu my next show nafikiri watu wengi wameona na hakuna aliyekuona kama show ni mbaya.
Na nakumbuka kuna posts za mastaa wengine of course walikuwa wana share akisema kwamba sio kila mtu lazima aimbe mziki na nini, yani ni kama kukatisha tamaa hivi. Ulikuwa unazipokeaje hizi?
Kukatisha tamaa kwenye maisha kupo. Mimi hata tu mtu anayeuza matunda barabarani lazima atatokea mtu anamwambia wewe unauzaje na nini, unauzaje machungwa na ndizi barabarani, bora ukawe unafanya kitu fulani uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa comment za watu ambao walikuwa wakinikomentia mimi vibaya kwamba labda siwezi kuimba, labda siwezi, wanikatisha tamaa, mimi kwangu huwa nazibadilisha kwamba unaweza ukafanya kitu watu ukawabadilisha watu kwamba watu walikuwa wakubali wewe unachokifanya. Mimi naamini mtu anafanikiwa kutokana na kitu anachokiaminia yeye. Kwamba wewe unaaminia utauza nyanya utatoboa, fanya hivyo hivyo. Ukisikiliza bana kauze baa, utaenda kuuza baa kwa kusikiliza maneno ya watu na utakosea na utafanikiwa. Kwa hiyo mimi huwa nafanya kitu ambacho naona kwamba mimi kwangu kiko sahihi na nauamini sana.
Okay. Muziki umekuwa ni fedha, pesa sasa hivi, kwa maana ya kwamba hata kufanya lazima kidogo uwe vizuri kibudget na nini, audio, video zote zinahitaji uwekezaji wa hela, au sio? Na wewe nafahamu umekuwa ukifanya makeup, ukifanya mambo mengine pia kama biashara na nini. Unadhani kwamba unachokiwekeza kwenye muziki kitarudi?
Naamini kitarudi kwa sababu muziki ni biashara, na kama unavyoona sasa hivi nimeingia kwenye music, nyimbo yangu haikuwa tena wiki mbili, lakini nilipata show. Sio ni pesa tayari, umeelewa? Kwa hiyo Pia hata mtu unapata matangazo makubwa, deal kubwa kutokana na ukuaji wako, kwamba huyu ni msanii anakuwa na hivyo. Kwa hiyo mi naamini itarudi tu, itarudi.
Okay.
Hata biashara yoyote huwezi tu ukaamka umefungua biashara, lazima uwekeze milioni 30, 40, 50, baadaye unakuja kupata zaidi.
Na kwa mtu ambaye pengine anamhitaji Nai sasa hivi kwenye show, una charge dau gani kama utapenda kusema?
Ni sawa management. Kwa hiyo I check management direct. Uzuri nimeweka account ya ofisi pale, nimeweka namba ya manager kwenye account yangu, kwenye bio yangu, kwa hiyo atazungumza na mimi. Mimi sina kitu yoyote kwenye, sina seli yoyote kwenye.
Okay. Okay, sawa. Kwenye show zako pia umekuwa unatumbuiza ngoma za ex wako MONI Centrozone. Na jana by the way ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwanza akikupiga mkwara wa kuacha kuzitumia nyimbo zake mara moja, kwa sababu anasema umekuwa ukimzungumzia vibaya na nini. Na anasema hata angeamua kusema akulipishe, anaamini huna uwezo wa kuilipa hiyo fedha na nini. Nataka kujua kwanza kwa nini unatumbuiza nyimbo za Moni?
Kitu kilichotokea sio kwamba natumbuiza ndo kazi zangu kutumbuiza. Show zenyewe nimepata mbili toka mwaka umeanza. Toka nimekuwa msanii mimi nina show tatu. Tuseme ya leo ndio ya tatu, lakini nilikuwa na show mbili toka mwaka umeanza. Kwa hiyo kitu kilichotokea, mimi nilikuwa na perform nyimbo yangu, baada ya kuperform nimeshuka naimba, DJ akawa amepiga ngoma, watu wakawa wanasema Moni Moni, wanaisikia ile kwamba Moni afu ni watu wa Dodoma. After pale DJ akagonga ile ngoma ya Moni. Ngoma ya Moni, kwa watu wakawa wanashangilia kwamba mimi nirudi kwenye stage kuweza kucheza ngoma ya Moni au kucheza. Kwa hiyo nikawa tunacheza na vibe, sababu sina roho mbaya, sina kinyongo wala sina baya lolote na huyo kaka ni jamaa Moni. Kwa hiyo nikaona fresh, nimeamua kwamba ile ni vibe na watu wanapotaka vibe, basi nikapiga nyimbo ya Moni na mimi nika vibe, kwa sababu pia ni nyumbani Dodoma. Jamaa mimi ningeonekana na roho mbaya kwamba watu wametaka niimbe nyimbo ya Moni afu mimi ni cut off mic niondoke, na kama mimi sina roho hiyo, unaona. Lakini sasa kwa kiimba ameiongelea tofauti. Kwa hiyo first mimi kwamba kuimba nyimbo za Moni ndio sio msanii. So mimi naanza napanda kwenye stage kubwa hata kabla sio msanii, yaani video vixen naweka kwenye stage wa pia ya show na vitu kubwa. Kwa hiyo sifanyi zangu kwa sababu ya ngoma za Moni. No.
Na ulijisikiaje baada ya jana kwa kile ambacho alikiandika akikupiga marufuku kutumia ngoma zake na nini?
Kwa kweli mimi nilikuwa natumiwa, mimi unajua ni mimi usiku wa kusoma, sipendi kusoma. Yaani waga mimi mtoto aniachie barua kusoma. Kwa nikawa natumia, nikaambia nitumieni voice note mimi siwaelewi, nielewe alichokiandika kwa sababu mimi kusoma sipendi. Kwa hiyo nakumbuka dada yangu alinipigia simu. Aliumia sana, aliumia sana hadi alinitumia comment ambayo amenitumia Moni. Akaniambia Nara, yaani alienda kucomment kwenye account ya Moni kwamba yaani alijisikia kwa sababu ni swala ambalo angeweza hata kumwambia part of my management, anaweza kumwambia hata dada yangu kwa sababu ana mawasiliano mazuri kwamba naye sijapenda hiki na hiki na hiki, atoe sababu na sio kwamba kweli, lakini kwenda kudhalilisha kwenye mitandao ni kitu ambacho hata familia yangu haijapenda kabisa, kwa sababu ukizingatia mimi niliwahi kuwa na mchango mkubwa sana kwenye kazi zake. Sema hivyo tu waelewe, mchango mkubwa sana kwenye kazi zake hizo hizo ambazo anaziongelea, lakini kwa kuepusha tu maneno mengi, kwa kuepusha vitu vingi, mimi sio kwamba nilikuwa yaani mimi kwamba kwenye show kwamba dada mimi naenda kuimba nyimbo ya Moni, hapana. Haiko kwa kuwa ameongea kwamba hataki nyimbo yake isikike popote, wala ni nyimbo wala yaani kinachofanya na yeye. So mimi na vitu vingi vya kufanya. Yeah, kwa hiyo I can do that myself.
Okay, nataka uniambie unajisikiaje kwa sababu sasa hivi mmekuwa kama maadui kwa kile ambacho kinaonekana, na ndio maana hata Moni alivyoandika jana na kuaddress kama binti na nini, yani ile feeling ya kwamba alishawahi kuwa ni mpenzi wangu imepotea kabisa. Unaonaje hii hali ambayo mko nayo sasa hivi, kwa maana ya kwamba nyinyi wawili hamko katika hali ya maelewano?
Mimi naona tu ni sawa kwa sababu ni maisha, kwa sababu kila kitu kina mwanzo na mwisho. Unaelewa? Alafu mimi katika nafsi yangu na katika maisha yangu I care because nilikuwa nafanya kitu chochote ambacho nakiona wewe nafanya, yaani hata ni stress pale au labda hata nifanye hata ni post bwana, I don't do kwa sababu ya Moni, labda au labda kufanya kwa sababu ya I'm living my life na sihitaji beef na mtu, sihitaji Sababu kuna leo na respect na Moni, ndio maana hata ngoma yake watu walipotaka niimbe nikaimba kutoka. Kwa hiyo kwa hiyo mimi kama vitu ni kama ni vitu vya vitu yeye mwenyewe, lakini mimi sina shida.
Okay. Okay. Kwenye ngoma yake ya mwisho Moni anasema kwamba nasikia girlfriend wako anamshobokea Diamond. Na wewe watu wengi of course walitafsiri kama ile ni diss kwako wewe. Na tukiangalia umekuwa unaonekana sana kwenye show za Wasafi. Unafikiri kwamba kweli wewe unamshobokea Diamond kama ambavyo kile
Yaani maneno yake yeye hawezi kubadilisha. Yaani hata kama nilikuwa na Diamond, umeelewa? Maneno yake hawezi kubadilisha kitu chochote kwenye maisha yangu. Yaani Diamond ni mtu ambaye yupo, nitakuwepo naye na hata yaani vyovyote vile itakapokuwa like kwa sababu mimi ni shabiki yake, pia mimi ni mtu ambaye mimi familia ya WCB na support, sio msanii pale, sio kusema sio chochote, ila ni part of watu ambao wanasupport WCB na wanaipenda WCB. Na ndio maana hata mimi pia huwa nasapotiwa, napewa show, napewa special appearance, napewa nini. So I respect all WCB au all WhatsApp, umeelewa? All WhatsApp ni kama family, umeelewa? Kwa hiyo yani unaweza tu ukafanya kitu ukaenda kwenye show zingine hata Diamond hajui kama wewe umeenda kwenye special appearance, lakini ukawa ndio hivyo maneno namshobokea Diamond. Sawa, basi hii ndio anamshobokea, kwani kumshobokea Diamond kuna shida? Au labda nikiwa namshobokea Diamond ni dhambi? Sio dhambi. Huwezi kujua ndoto zangu mimi zinanisaidia nini, labda ananilipia kodi.
Okay. Okay, sawa. Na kama ulivyosema familia yako jana baada ya Moni kuposti haijajisikia vizuri. Wao wanazungumziaje? Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza mwanzoni kabisa kipindi mpo kwenye mahusiano tulishawahi kuongea ukasema familia zenu zinatambua na nini. Breakup yenu ambayo imekuwa na impact mbaya zaidi kwa maana ya kwamba hamko katika ule usawa. Familia ikoje? Yaani familia zenu zinazungumza nini?
Mimi familia ya mama yangu kwanza, mimi najua mama yangu kwenye maisha, anaona chochote. Yaani hata gani anaona, akashaona interview za Moni, kashaona hiyo post. Na dada zangu sio hiyo post, na wanaona kwamba kwani kulikuwa kuna uhusiano ya yeye kuandikia maneno mabaya kwenye Instagram, eh? Au labda si aliamua kuface management yako kwamba mimi sijapenda hiki kitu ambacho ilikuwa hivi. Kwa hiyo picha ambayo inaoijenga kwa wana muhimu ni watu ambao walikuwa wanamsupport sana kwenye hizi, yaani kwenye hizi safari zake nyumbani, ni mtu ambaye alikuwa anasupport sana yake na peleka mamoja kwenye video na kupeleka kila kitu. Ingine mpaka anashukishwa bure. Mimi sijawahi kulipwa hela na Moni kwenye video mpaka anashukishwa. Lakini kitu moja na lakini kwa kitu kingine wanachokuwa wanajifunza kwamba okay, huyu ni binadamu wa aina hii. Kwa kama ni wa aina hii basi sisi ndo yeye tayari kashaamua, sisi hatuna cha kufanya, wala mimi sina cha kufanya, wala sina cha kufanya. Yaani hivyo fresh fresh, basi hivyo nyimbo zangu poa, haina noma. Basi uniongelee, sina kuongelea, kama unahisi na kuongelea, basi kaa nao naongea nao. Yaani hivyo kuna mwezi.
Haina noma Nai bwana. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Kama akipelekana kwenye mitandao ukiwa mnaishana, sio muongeaji sana, lakini yani sio ni fulani. Piga makelele mengi hamna, mimi siko hivyo. Tena kupelekana kwenye mitandao zaidi, yaani tutahusiana heshima sana. So I respect that, kaamua kufanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii, fresh haina noma. Acha tusonge. Tuna nyimbo moja, nyimbo ni hapo penyewe niko na na madudu mengi, mamawe mengi. Masaa unasikia ni watu wa
Okay. Sawa Nai bwana. Nadhani tutapata time kama ulivyosema, utakuja utapiga story kibao. Asante sana kwa time yako.
Nashukuru sana mwanangu, nashukuru sana.
One love.